Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Kumekucha Afrika.
Naam, ndugu mtazamaji wa Damka na Tawala, papa hapa katika runinga ya Tawala, karibu kwenye kipindi cha Damka na Tawala, likiwa ni pote la kwanza. Mimi hapa Buheri wa Hamsa wa 20 nikitumai kwamba wewe hapo mzima tamthili ya Ngarange za Mvule. Na kuanza katika pote hili la kwanza ni uchambuzi wa magazeti. Nakumbuka leo ikiwa ni siku ya Jumanne, katika pote la pili tunalo jamvi la siasa, ambapo hii leo tunaye mgeni wetu ambaye muda usiokuwa mrefu ataweza kuwasili, na usikose pote la pili kwa sababu ni mwamko mpya katika Malindi South, ambapo tutaweza kudariji, kudadavua, kuchakachua na kuweza kuweka mambo paruanja, kuweza kupiga msasa eneo hili la uwakilishi bungeni, ambapo tutaweza kumhoji na kuweza kuwa naye mgeni wetu ambaye ataweza kutusaidia kuweza kuelewa ni yepi yanayojiri katika eneo hili. Basi mimi nimeandamana hapa na mwenzangu nahodha mwenza ambaye ni Salma binti Athmani, ambaye tuko naye katika pote hili la kwanza, vile vile tutakuwa naye katika pote la pili kuweza kukuletea kipindi hiki. Kumbuka tunakujia mbashara kutoka katika jumba letu la matangazo papa hapa katika runinga ya Tawala. Jumuika nasi na tuweze kuandamana sako kwa bako hadi tamati ya kipindi hiki. Na katika gazeti ambalo nalo The Standard, which way BBI, the big battle starts, kwamba leo basi mchakato mzima wa BBI unaanza kurindima katika mahakama ya rufaa, na kila upande umeweza kujiami vilivyo kwa kuweza kupata mawakili waliobobea na kutopea, wenye tajriba na uzoefu mkubwa. Basi Wakenya wako ange, wako tayari tahiyatu kuweza kufuatilia kila kitu ambacho kitaanza leo saa 3 asubuhi. Kwa hivyo weka macho yako kwenye runinga na uweze kujua ni njia ipi ambayo majaji hawa wataweza kunradhi kutumia kuweza kuamua kesi hii ambayo inasemekana ni kesi babu kubwa, kesi ambayo haijawahi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya, mahali ambapo rais ana mawakili wake, kiongozi wa ODM aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya ana mawakili wake chini ya ile BBI Secretariat. Vile vile IEBC ina mawakili wake. Na kumbuka katika pande zote mbili, hao ambao wanakata rufaa wana mawakili waliobobea. Upande wa wale ambao waliweza kushinda kesi hii katika mahakama ya juu pia wanao mawakili waliobobea. Kwa hivyo ni mchezo wa tuseme mchezo wa kiakili hapa. Manake sasa tutataka kuona nani atawasilisha vema mahakamani na nani ataweza kuitambua na kuingamua katiba ya Kenya vizuri kuwapiku wengine. Majina yapo tajika hapa. Upande wa wale ambao wanakata rufaa naona kuna James Orengo, na wengi wanamfahamu James Orengo. Ni senior counsel na vile vile ni mtu aliyebobea tu katika pote la siasa na vile vile aliyebobea katika masuala ya wanasheria. Vile vile yupo Githu Muigai. Kumbuka huyu alikuwa ndiye mwanasheria mkuu katika Jamhuri ya Kenya kabla ya kumpisha Kihara Kariuki. Vile vile yupo ambaye ni mwanasheria mkuu katika Jamhuri ya Kenya ambaye anayehudumu hivi sasa Kihara Kariuki mwenyewe. Katika upande wa walalamishi kunaye Paul Mwangi ambaye ni wakili anayemwakilisha Raila Odinga. Alafu yupo Otiende Amollo, na wengi wanamtambua huyu kwa ukakamavu wake, na kumbuka alikuwa kabla ya kuchaguliwa kwa mbunge alikuwa ni mpokezi wa malalamishi ya umma, yule wanamuita ombudsman, kabla hajaweza kuchaguliwa. Na ile kazi alifanya kazi nzuri, kazi swafi sana. Wakenya wengi wakaweza kuona kwamba alifaa kuweza kuhudumu katika ofisi ile. Vile vile yeye ni mwanasheria aliyebobea na kutopea. Tunaye Ben Sihanya, wengi wanamfahamu huyu, Jackson Awele, Arnold Oginga, Eric Gumbo, George Oraro. Kumbuka George Oraro ni mpevu, na aliyebobea. Kumbuka hata katika kesi ya jinai kule The Hague alikuwepo akiweza kuwakilisha upande mmoja. Kwa hivyo George Oraro si mchanga na wengi wanamtambua, na anapoingia mahakamani nafikiri kila mtu kwenye ukumbi huo anatulia tuli kuweza kumsikiliza. Vile vile yupo Kennedy Ogeto na Paul Nyamodi. Paul Nyamodi pia si mchache. Paul Nyamodi ni amewahi kuhudumu katika tume mbalimbali tu. Nakumbuka hata katika National Land Commission tulikuwa naye wakati mmoja nilipoweza kuhudumu pale, na vile vile hata katika tume ya TJRC niliwahi kumuona akija pale ile miaka ya 2010 hapo 11, wakati tume ya ukweli, haki na maridhiano ilipokuwa ikizunguka katika Jamhuri ya Kenya, pale ambapo niliweza kuhudumu kama mkuu wa kitengo cha ufasiri wa lugha kwenye tume hiyo, na niliweza kumuona Paul Nyamodi pale. Kamau Karori yuko pale, mwanasheria mtajika. Kwa hivyo huu ni upande ambao unawakilisha upande wa ulalamishi. Kumbuka anayewaongoza wote sasa ni James Orengo. Na upande huu mwingine Salma, upande huu wa wale ambao sasa watakuwa kwamba wao wanatetea kwamba mahakama ya juu ilifanya kazi nzuri, kunaye huyu John Khaminwa. Kumbuka katika ile sakata ya Goldenberg aliweza kuwapo pale, huyu anajulikana sana, huyu mwanasheria mkakamavu.
Naam.
Alafu yupo rais wa Law Society of Kenya Nelson Havi, alafu yupo huyu Elias Mutuma, Dudley Ochiel, Morara Omoke, Michael Karanja, Muthomi Thiankolu, alafu vile Charles Kanjama. Hawa ni wale ambao wako upande wa utetezi, kwamba wao wanatetea kwamba maamuzi yaliyofanyika na mahakama ya juu yalikuwa ya kweli. Kwa hivyo mchakato mzima utaanza leo saa 3 ambapo tutaona kinyang'anyiro. Sijui una yepi wewe kusema kuhusiana na mambo haya?
Mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji, lakini mbivu na mbichi itabainika pale tutakavyosikia, kwa sababu kila upande umejihami vilivyo na kila upande umejipanga na mawakili vigogo ambao mawakili ambao wanajua sheria na wanajua wanafanya nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo siku zote huwa kuna mshindi na mshindwa.
Naam, naam.
Kule kutakakoshinda ama kutakakoshindwa ndio tutajua, kwa sababu mchakato mzima umeanza leo.
Naam.
Swali ni je, rege ya BBI itarudi ama itaenda na mahakama ya juu kama ilivyokuwa imeamuru hapo awali? Lakini hapo mwanzoni umesema mgeni wetu atazungumzia masuala kuhusu Malindi South, ni Kilifi South.
Naam. Oh, ni Kilifi South.
Kwa niaba ya mtazamaji, sije akasema tumemkoroga kidogo.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Mgeni wetu atazungumzia masuala ya Kilifi South kwa sababu yeye ni tunawaita wakereketo ama aspirant, anataka mwaniaji anataka kuwa mbunge wa eneo bunge la Kilifi South, bali sio Malindi
Mwaniaji tu, mwaniaji. Naam. Sawa, unasema hiyo ni Kilifi wapi huo? Kilifi Kusini.
Kusini.
Kwa hivyo atatujuza mengi tu azma yake.
Naam. Naam.
Je, anayajua malengo ya ubunge, anajua majukumu ya mbunge ni yepi, ama yeye atakuwa tu ni mtu wa kutumiwa? Tumeona orodha imetolewa tayari ya wabunge ambao wana kimya kingi bungeni, hawazungumzi, hawawatetei watu wao.
Naam.
Nakumbuka dhima kuu ya mbunge kwenda katika Baraza Kuu la Taifa ni kuweza kutengeneza sheria, kuunda sheria na kupinga sheria mbovu, kuteka mabadiliko katika sheria kulingana na eneo ambalo mtu anawakilisha, kwamba wakazi wa eneo langu mimi wanahisi wamefinyika na sheria hii, kwa hivyo napenda pawepo na mabadiliko, ama napenda patungwe sheria fulani ya kuweza kukidhi mahitaji ya watu wangu.
Naam.
Kwa hivyo ni swala la utetezi katika bunge, na wengi wametajwa kwamba waliweza kunyamaza, akiwa Oscar Sudi, hata Gideon Moi kama seneta ametajwa kwamba aliweza kunyamaza sana, na wanajitetea, wanatoa visababu sababu, lakini tunawahitaji hao wabunge kwenda kuzungumza bungeni, kuweza kuleta sheria, kutunga na kuweza kufanya mabadiliko, kuweza kuchangia kwenye mijadala ya taifa kama huu mjadala pengine kuhusiana na hazina ya taifa.
Naam.
Kwa hivyo wasiwe watu ambao tunawachagua na kwenda kukaa. Kwa hivyo huyu atakayekuja pia tutaweza kumweka kwenye mizani aweze kutuweka wazi na wakazi wa Kilifi ya Kusini waweze kusikiliza na kujua kweli huyu atatufaa ama hatatufaa. Hilo ni pote la pili.
Naam.
Naam.
Basi tukio ya leo ndio siku kubwa, leo ndio ile siku ambayo watu wa Kenya walikuwa wamesubiria kwa hamu na gamu kuanza kwa hii kesi ya BBI, mchakato mzima huu ambao ilipingwa, ikakubaliwa, mabunge yalipigia kura ya ndio, kuna wale waliopigia kura ya la, lakini mwisho ikaangushwa na ikafika mahakamani. Na sasa leo ndio ile siku ambayo hata rais mwenyewe alikuwa anaisubiria kwa hamu na gamu, kwa sababu siku zimebaki chache, miezi imebaki chache, Kunataka kufanywa kura ya maamuzi kuhusiana na mchakato mzima huo wa BBI. Tunataka pia kupiga kura mwaka wa 2022.
Naam.
Bado wakati ni huo huo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wewe endelea kutazama runinga ya Tawala, maana sisi tutakuletea hapa hapa habari zote zitakazokuwa zinajiri kuhusiana na kesi hiyo nzima ya mchakato wa BBI, wala usiende mahali popote. Katika gazeti langu hapa la Taifa Leo, kama ilivyo kawaida, habari iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele ni kwamba domodomo nje, mabubu ndani, domodomo nje, mabubu ndani. Hii ni wabunge wenye kelele hadharani hawakutamka hata neno moja bungeni mwaka wa 2020, ambao walikuwa mwenzangu tayari ashai kugusia, lakini habari hiyo imepewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili la Taifa Leo siku hii ya leo, ambao ni siku ya Jumanne Juni mwaka wa 2021 tarehe 20.
Oh. Mm.
Na wenye kunao wabunge ni kweli huwa wanaongea huko nje sana, lakini kule bungeni hatujawahi wasikia.
Mm.
Hasa leo nilikuwa naongea na mmoja nikamuuliza, mbunge wako ashawahi kutetea ama kupeleka mswada bungeni? Akaniambia hajawahi hata kumsikia.
Mm.
Mwingine akaniambia yeye wake amesikia akizungumza haja moja ambayo ilikuwa imesemwa na wakazi sana. Yaani ni haja ambayo ni kama ni msukumo. Alipata ule msukumo wa wakazi kuhusiana na hoja hiyo, ikabidi yeye sasa aende akaiseme.
Mm.
Lakini alisema hiyo moja na ikaisha. Hajawahi msikia tena.
Mm.
Mpaka kesho kutwa ni kura zinapigwa, anatolewa ama atarudishwa, hajawahi msikia. Kwa hivyo wako wale baadhi ya wabunge ambao hupiga kelele, ambao wameshataja mbunge wa Kapsabet ambaye ni Oscar Sudi, yeye huwa haongei kule bungeni, hajawahi sikika, hata wakazi wake hawamsikii. Na kuna mwingine mbunge maalum Maina Kamanda, pia yeye hatujawahi msikia. Seneta mwenyewe Gideon Moi pia wa Baringo hasikiki akiwa bungeni, lakini anasikika kwa mikutano, kwa mihadhara, kwa mazishi, anasikika, lakini kile kilichompeleka bungeni hasikiki akikizungumza akiwa kule bungeni. Na pia kuna mbunge wa Mugirango Kusini ambaye ni Silvanus Osoro, hata yeye pia ni mmoja wa wale ambao hawasikiki. Mimi swali langu na changamoto siku hii ya leo ni kuwa, je, mbunge wako uliyemchagua ushawahi msikia bungeni? Ushawahi msikia akitetea ule mswada ama yale matatizo yanayowakumba nyinyi kama wananchi ama wakazi mliomchagua? Je, mbunge wako ashawahi sikika bungeni na kuyapeleka? Unajua, kama alivyosema mwenzangu, amesema kazi ya mbunge ni kusema na kutetea haki za wale waliomchagua, kwa sababu lazima ajue wakazi wangu wanataka nini, wakazi wangu wana shida fulani, achukue mswada huo aupeleke bungeni. Je, wako washawahi fanya hivyo? Kwenu kuna shida ya maji, mswada huo ushaipelekwa? Kwenu kuna shida ya shule, hakuna mashule, barabara ni mbovu, ushaimsikia akiongea? Hata kama kazi zingine ni za serikali ya kitaifa, lakini mwenye kusema, ndio maana tukawachagua, ni hawa wabunge. Je, mbunge wako ashawahi kusema? Hayo ni ya wabunge ambao leo ni changamoto kwao kwa sababu wameanikwa parawanja. Gazeti hili la Taifa Leo halikuacha nyuma, maana limemtaja mmoja baada ya mwingine, na bila shaka wamelipata na wamejiona wale ambao hawafanyi kazi. Hivi juzi tu kulikuwa na hizo kura za kuna awards za wale wabunge ambao wamefanya kazi vizuri, hasa wametendea kazi wakazi wao, walitajwa na wakaorodheshwa na wakapata zile awards.
Mm.
Na wiki juma hii weekend pia kulikuwa na zile za ma MCA, pia walitajwa vile vile na wakapewa zile awards. Je, wako ni mmoja wao ama kuna wale waliokuwa wanasema basi huwa wanalipa kitita cha pesa ndio waorodheshwe katika wabunge bora, katika wawakilishi wadi bora?
Mm.
Je, wako hata ameonekana mahali? Na leo ni wale ambao hawajaongea sasa. Wewe wako yuko wapi? Mimi wangu yuko wapi? Maana wewe Nyawara wako washawaipeleka, ushaimsikia bungeni akitetea hoja fulani?
Unajua shida ya waheshimiwa hawa, baada ya kuchaguliwa tayari wanaanza kampeni ya kutetea kile kiti tena kwenye uchaguzi ujao. Sasa utakuta kwenda pale bungeni anaenda tu kwamba pengine alipwe ule mshahara wake, lakini tayari huwa anaweka mikakati ya kuanza kugombea hicho kiti kukihifadhi.
Naam. Aha.
Sasa ndio maana unaona wengi unaambiwa domodomo nje, mabubu ndani, lakini kinachonichekesha ni lugha iliyotumiwa hapo.
Naam. Ya domodomo nje. Yaani huku nje wanaongea sana.
Hata mabubu, unajua sasa kuna wale wenzetu ambao wana uatilifu wa kuzungumza.
Naam, naam, naam.
Sasa wakiona pengine majina kama haya yanatumika, pengine wanaona kwamba haki zao zimekiukwa kwa misingi fulani.
Mhm.
Lakini kinachomaanishwa hapa ni kwamba wabunge ambao wamechaguliwa kwenda kutetea wananchi. Shida zipo nyingi, mambo yapo mengi.
Mhm.
Ndio maana nikasema na nakubaliana na IEBC kwamba mara hii itabidi wageuze mfumo, wachague watu ambao wanakwenda kutetea, watu ambao pengine wana tajriba ya kujua wananchi wanahitaji nini, sio mtu kwenda pale kufanya biashara.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa, Oscar Sudi ni mmoja wa wabunge ambao wamechachamaa nje sana, wamechachamaa nje, siasa za nje wako sana.
Naam. Lakini bungeni.
Lakini sasa bungeni hakuna hata hoja ambayo anatoa kusaidia taifa. Pengine kuna suala la mazingira, pengine kuna suala la elimu, pengine kuna suala ambalo linahitaji aweze kuchangia kuhakikisha kwamba sheria fulani imebadilishwa, Wakenya waweze kupata pengine ajira, wakina mama waweze kupata pengine ajira, ama pengine pawepo na hali ambayo itasaidia kupanua pengine mawanda ya elimu katika Jamhuri ya Kenya.
Naam. Mhm.
Sasa ikiwa Osoro yeye kazi yake ni kupatikana na silaha kwenye magari, wakati wa kampeni unasikia kuna gari imeshikwa na silaha sijui na mapanga, shoka na bunduki.
Naam, naam. Mhm.
Sasa huyu ni mtu anasaidia wakazi wake vipi?
Seneta Moi naye ndio mwingine anaongea sana akiwa nje,
Seneta Moi naye nje anaongea, japo hajawa msemi sana, si hatibu sana yeye, lakini
lakini huongea husikika, hakuna mtu ambaye hamjui seneta.
huzungumza, hutembea. Nafikiri jina la baba yake ndo linampatia kile kivuli sana, kwamba akionekana Gideon yuko mahali, anasema Gideon Moi yuko mahali, ile jina tayari ni tuseme ni brand ya kivyake.
Mhm. Mm. Naam.
Sasa hata hajaongea sana, hata mahali amepita tu utasikia anatajwa tayari, lakini nachojua si mzungumzaji sana. Hata ukisikiza hotuba zake huwa ni za mkato mkato huwa, lakini bungeni pia amenyamaza sana.
Lakini bungeni amenyamaza sana.
Sasa sijui ni kwa sababu pia wana malengo naye pengine ya kumtaka aweze kugombea kile kiti cha urais, na iwapo pengine Gideon Moi atagombea kiti cha urais, nafikiri mchakato utakuwa mzito mzito kiasi cha kwamba amejitokeza pia Jimmy Wanjigi.
Mhm. Naam. Naam. Naam, Jimmy Wanjigi amesema chama.
Jimmy Wanjigi sasa amejitokeza na hajasema chama na
Nilikuwa nasikia tetesi jana kuwa yeye anataka kuwania pia. Sasa amejitosa mzima mzima, lakini nikauliza ana chama gani? Chungwa, ndizi?
mtu kama Jimmy Wanjigi nakumbuka wakiwa wakati mmoja Bondo kwa Raila Odinga aliweza kusema sasa itabidi sababu ya hii handshake na sababu ya kuleta utulivu katika Jamhuri ya Kenya, na kwa sababu Raila anamuita baba, kwa sababu baba amechangia pakubwa, akasema sasa itabidi wale wako Mount Kenya waweze kujitoa waunge chama cha ODM.
Naam. Mhm. Naam. Aha.
Aliyasema haya akiwa Bondo wakati mmoja walipoweza kwenda safari ile ya Bondo kule.
Mhm.
Na sasa amezungumza na anasema sasa yeye atakuwa kwenye debe la kuwania kiti cha urais katika Jamhuri ya Kenya.
Na sasa ndio ameamua. Naam.
Kumbuka kuna wale katika Mlima Kenya wamekwisha jipanga, wanasema Mlima Kenya Mashariki, Mlima Kenya Magharibi, wameshajigawanya.
Mhm. Magharibi, naam. Bado kusini sasa na kaskazini.
Naam, alafu sasa amekuja yeye pia kutoka Mlima Kenya, japo hajajikurubisha na pengine upande wote ule, lakini amezungumza.
Naam.
Jimmy Wanjigi amezungumza.
Mhm.
Na kumbuka historia inahoji kwamba alihusika pakubwa kuhakikisha kwamba Rais Kibaki alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na pia alihusika pakubwa kama gundi ya kuwaleta pamoja kina Charity Ngilu na wale wengine wakati ule, na pia inasemekana amehusika pakubwa sana kumleta Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto pamoja kabla hawajachaguliwa, na vile vile inasemekana pia alihusika pakubwa kuhakikisha kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta pia wamefanya nini?
Naam. Mhm. Naam. Pamoja. Naam. Mhm.
Wamefanya kazi kwa pamoja.
Wameshikana ile handshake.
Kwa hivyo ndio maana wanamuita kingmaker.
Ni kingmaker.
Lakini sasa mara hii amesema amechoka na hiyo kazi.
Amechoka kuwa kingmaker.
Sasa yeye anataka yeye ndiye awe king mwenyewe sasa. Sasa ikiwa Jimmy Wanjigi ataingia kwenye kinyang'anyiro, Gideon Moi yumo, Raila Odinga yumo, haya Kiunjuri yumo, yuko pale, haya
Gideon Moi ndio huyo. Gavana wangu. Kiunjuri, naam.
Joho pia amejibwaga yumo, Oparanya yupo,
Na yule mwingine mbona unamsahau yule daktari fulani Mluya yule ametoka Mukhisa Kituyi.
aha, Mukhisa Kituyi, Mukhisa Kituyi pia yuko pale.
Msomi yule.
Msomi, lakini usomi nao huo una mambo yake na
Kwa hivyo umerudi pale kwangu kwa kuwa ukiosoma sana degree na oh, ehe.
usomi nao una mambo yake kwa sababu amekuwa nje.
Ehe.
Unajua hajawa katika nchi ya Kenya kwa muda, manake amekuwa katika mashirika ya Umoja wa Mataifa kule na amecheza sehemu kubwa sana kimataifa.
Kwa hivyo utamkubali kama Naam. Mhm.
Sasa unajua usomi ule pia huwa una dosari yake, manake huwa kuna kiwango ukishafika, ukija ukirudi huku chini sasa wanakuona sasa wewe bwana umesoma sana na wewe umefanya kazi kubwa sana.
Mhm.
Sasa hiki cha urais wa Kenya unatakia nini wewe? Kama umehudumu katika Baraza la Umoja wa Mataifa, UN, umepewa kazi ya Umoja wa Mataifa, unakuja kutafutia urais Kenya nini? Kiti kidogo ikiachana nacho. Nafikiri ndo Wakenya wanajaribu kumwambia bwana Mukhisa Kituyi wewe
Kwa hivyo kusoma sana kwake ndio kuna kutaka kiti cha urais kinamshusha hadhi.
nafikiri wengi wanajiuliza maswali.
Kwa nini kiti cha urais wakati ana hadhi?
Huyu naye kule mahali alifika, Hadhi ile ambayo alikuwa nayo, hata kama ni kutafuta kazi nyingine, si angeenda hata Israel angepewa kule, ama Marekani pengine angepewa hata kuhudumu katika pengine kitengo fulani. Kurudi Kenya kwenye siasa ambazo hazina mbele wala nyuma hizi, wewe una nia gani wewe kwanza? Unaona sasa?
Mhm.
Sasa nafikiri Mukhisa Kituyi Wakenya wanamwangalia kivingine.
Naam.
Manake hata mjadala wake nafikiri uko tofauti na mijadala ya hawa viongozi hawa wanaogombea.
Mhm. Naam.
Mjadala wake kidogo umepevuka, ambapo kwa macho ya Wakenya mjadala wa Mukhisa Kituyi uko ngazi ya juu, hawamuelewi.
Mhm. Mhm. Naam.
Nakumbuka wakati mmoja Charity Ngilu alipokuwa akiwania kiti cha urais katika Jamhuri ya Kenya,
Mhm. Naam.
Profesa Anyang' Nyong'o alikuwa naye bapa kwa bapa, na wakati huo ilikuwa nasemekana siasa za Profesa Nyong'o ziko juu sana, wananchi mashinani hawamuelewi, manake ni msomi sana.
Mhm.
Kumbuka aliandika vitabu vingi na pia ni profesa mhadhiri na pia amehudumu katika kazi mbalimbali.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa kuna siasa ambazo alikuwa anapiga wakati ule, wakasema hizi siasa za kisomi sana huyu bwana, hebu tumuelewe mashinani bwana. Waambia profesa bwana, profesa rudi kwa lugha ambayo tunakuelewa, tutumia mifano ambayo tutakuelewa kiurahisi.
Ama ni kizungu kingi.
Unaona sasa? Sasa huku kusoma sana huku ambako Mukhisa Kituyi amepitia na pia tajriba ya kiwango cha kazi ambazo amefanya, alafu ajishushe arudi chini, hata wale wadadisi watamwambia watamwambia unapoteza hapa hii nafasi bwana, afadhali hata wewe hata uwe mshauri ama kuwa kama pengine shikana na kina Raila ama shikana na watu wengine, mwe washauri wa taifa hili, manake wewe tajriba yako ni ya kuelekeza, tajriba yako ni ya kujenga, tajriba yako ni ya utendakazi, si mambo ya siasa.
Naam. Ashikane na kina Wycliffe Oparanya, wagombea wenzake. Aha. Lakini sio, lakini lazima kuna kitu ameona na kuna kitu anataka, ndio maana amerudi yeye kama msomi na hadhi yake ile, lakini bado anataka kiti hiki cha urais wa Kenya.
Na nafikiri ndo kuna mchakato ulipokuwepo mwaka wa 2010 watu waliweza kusema hiki kiti cha ugavana hiki hakihitaji mwanasiasa, hiki kinataka walikuwa wanaoita technocrat, yani mtu ambaye ana ubunifu, mtu ambaye ana tajriba, mtu ana uzoefu, mtu ambaye anaweza kutoa ile planning ya county, kama ni majengo ya usanifu ujenzi, ukatokea usanifu ujenzi ambapo pengine watu wakapata makazi bora, barabara zikawa miundo msingi, kukawa kwamba huwezi pata hata mtaa duni katika county.
Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kitembo hiki ndio watu walikuwa wanafikiria mtu mwenye hadhi kama hii, mwenye tajriba kama hii ndio awe gavana.
Mhm.
Na wakati huo ndo nafikiri Mukhisa Kituyi pengine angegombea kiti cha ugavana, angesaidia kwa sababu ya ile tajriba yake.
Aha. Na uzoefu, naam.
Na unaona yale aliyoanzisha Profesa Anyang' Nyong'o enzi hizo akiwa mbunge, mimi nikiwa shule akiwa mbunge wakati huo, akiwa mbunge, siasa alizokuwa anazungumza leo hii ndio anazitimiza katika jiji la Kisumu kwa sababu yeye ni gavana pale.
Mhm. Mhm.
Sasa ule werevu wote, ile national planning, alikuja akawa mpaka hata waziri wa national planning katika serikali ya taifa la Kenya.
Mhm.
Sasa ule weledi wake, tajriba yake sasa anaitumia pale Kisumu kuhakikisha kwamba anabadilisha ule mji wa Kisumu.
Wa Kisumu.
Nakumbuka siasa zile alizipiga kama miaka 20 iliyopita.
Naam.
Sasa leo hii ndio amepata fursa ya kutimiza.
Zina mhm.
Unaona sasa? Sasa Mukhisa Kituyi wanamwangalia kwa kiwango kingine. Hata Wanjigi watakuja kumwambia bwana, wewe mfanyi biashara bwana, utalipiga bei taifa hili.
Mfanya biashara atatuuza.
Kisiwa chetu cha Mombasa kitajipata Mexico. Unaona bwana? Unamwambia wewe mfanyi biashara. Kwa hivyo siasa waachie wanasiasa. Naam.
Nyawara. Wasema Jimmy Wanjigi atatuuza alafu atupatie 1000 moja. Haya, tafuteni kwa kwenda.
Tafuteni kwa kwenda bwana.
Hayo ni ya wale wanaogombea ama wanaotaka kiti, wanaomezea mate kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2022, lakini bado mchakato mzima utakuwa ni wa mwana, yani ni wa mwananchi. Mwananchi ndio mwenye kuamua ni Mukhisa Kituyi, ni Gideon Moi, ni Raila Odinga, ama ni gavana wangu 001, ama ni yoyote yule atakayesimama. Bora mwananchi ndio kuamua, yeye ndio mpiga kura na yeye ndio anajua kiongozi gani anamtaka kwa sababu ya yale walioyaona. Maana saizi kila ukitakayemuuliza nakwambia mimi nimechoka, sitaki kiongozi wa hivi, nataka wa hivi. Lakini ile kura yako mpenzi mtazamaji ndio itakayoamua ni nani atakayekuwa rais, ni nani atakayekuwa kiongozi wako hata kule mashinani. Tukizidi kusonga mbele basi kwenye gazeti la Taifa Leo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni kuwa Raila Ruto wamenyemelea Karua. Swali ni je, Karua ataingia boksi? Raila Ruto wamenyemelea Karua, swali ni je, Raila Karua ataingia boksi?
Mimi namuona
Hawa ni wale viongozi ambao washirika wa Ruto Raila wanaaminika kumrushia chambo Martha Karua, ambao wanapigania kuunda muungano na yeye, lakini ni kama Martha Karua kidogo hajawaelewa. Lakini wadadisi wameshaona kwamba huu karibu wa naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto na huu karibu wa kiongozi wa chama cha ODM aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga, kuwa karibu na yeye ni kama ambaye wanaona anamnyemelea na wanataka kitu kidogo, yani wanataka waunge muungano mmoja na wakuwe kitu kimoja, ambao msimamo huo wa kisiasa ni kuwa huyu mama ni mwenye chama cha NARC Kenya ambaye amevutia, amekuwa kama chambo wale wanasiasa vigogo, wanasiasa wanataka kujiunga naye, kumsongelea karibu ili watengeze muungano mmoja hasa ili waone kama utawafikisha mahali.
Manake naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Ndio maana wadadisi wameona hivi punde kuwa wanamnyemelea. Na swali ni je, Martha Karua ataingia boksi? Wewe unaonaje?
Martha Karua kitengo chake cha kuchambua siasa na upiganiaji haki katika Jamhuri ya Kenya uko kitengo cha juu, ambapo kusema kwamba Martha Karua pengine ataingia mchezo wa William Ruto kidogo pana atiati.
Naam.
Pengine rika lake pale kwenye siasa, ukomavu na ukakamavu wa kisiasa ni Raila Odinga.
Mhm. Naam.
Unaona sasa?
Mhm.
Ya, ukomavu wake ni pengine tuseme ni rika la Raila Odinga. Kwa hivyo ataelewana na Raila Odinga kwa haraka kupiku jinsi ambavyo ataelewana na William Ruto.
Naam. Mhm. Naam.
Na kumbuka siasa hizi ambazo tunaelekea ni siasa za mikakati na pia ni siasa za kuelewana kimaadili, kihistoria, pengine walitofautiana tu pale kwamba labda yalikuwa masuala tuseme ya kikabila pale, lakini naona pengine Martha Karua mimi ninavyomtazama mahali anapokaa anaweza kuwa radhi sana kufanya kazi kwa karibu na Raila Odinga kupiku jinsi atafanya kazi na William Ruto ambaye anamtazama William Ruto kama kijana wake ama mtoto wake.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam, William Ruto. Naam.
Unaona sasa?
Mhm.
Naam.
Wanasema kuwa naibu wa rais amekuwa hivi punde wa imara sana, kwa sababu katika ile siasa yake na mtoto wake huyu chama cha UDA kinaenda kwa kasi sana, ndio maana ameingiliana karibu na Martha Karua. Sasa wanaonelea kwamba anamkaribia na ni kama wanataka kumtumia kama chambo, kwa sababu ya vile ulivyosema Martha Karua ni mwanasiasa ambaye pia yeye ana tajriba ya kivyake na ana uwezo, kwa sababu washawahi kupigania ama kuwania kiti cha urais katika nchi yetu hii, taifa hii.
Naam, naam. Katika Jamhuri ya Kenya, naam.
Naam.
Na hii
Sasa ni kama anataka kumtumia kwa sababu sasa imeshajulikana wazi kuwa pia yeye Daktari William Samoei Ruto anataka kiti hicho cha urais. Kwa hivyo ni kama anaweza mtumia kama chambo mama kidogo. Na sasa mama hajasema kama atapigania ama atakuwa katika kinyang'anyiro hicho. Naam.
Kumbuka tu kwamba aliweza kuwa na kibarua kigumu na Waiguru kuweza kumbandua Waiguru pale.
Naam, naam.
Amekwenda mahakama ya juu, akaenda mpaka mahakama ya upeo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba pengine kuna karata zimechezwa kwamba Martha Karua hakuweza kumtoa Waiguru katika kile kiti.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na lakini ni mwanasiasa ambaye huwezi kumtupilia mbali. Ni mwanasiasa ambaye ana kauli zake, ana misimamo yake ambayo ni ya kiajabu ajabu wakati mwingine.
Mhm. Mhm.
Kumbuka pale mwaka 2007 mahali alipotarajia kwamba angeteuliwa kama naibu wa waziri mkuu, nafasi ilipomwendea Uhuru Kenyatta, kumbuka sasa siasa zake na Mwai Kibaki zikaanza kuyumbayumba.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ana misimamo yake, na yeye mwenyewe alipigania vikali, akasema Mwai Kibaki, hakuna mahali tunaenda sisi, lazima ukubali kwamba wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya na wewe lazima uapishwe.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na yaliyofuatia ni machafuko, yakaleta ile National Accord ambapo Martha Karua alikuwa kwenye jopo la mazungumzo, na ilimshangaza kwamba licha ya utetezi wote huu, Rais Mwai Kibaki alipokuwa na taja wale manaibu wa waziri mkuu, ikatoka kwamba ni Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi.
Naam. Mhm. Naam. Musalia Mudavadi.
Unaona sasa, upande wa Musalia Mudavadi ukamuudhi Ruto, akakosana na Raila.
Mhm. Mhm.
Upande wa PNU huku kuteuliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati huo kwamba yeye ndiyo naibu wa waziri mkuu kukamuudhi Martha Karua.
Mhm.
Unaona sasa, ana misimamo yake, na sijui itachukua muda tuweze kujua Martha Karua atahudumu vipi na William Ruto.
Naam. Naam.
Manake falsafa zao mi naona ziko tofauti, hazishikani mahali popote.
Haziendani. Mafuta na maji.
Naam.
Mhm. Hayo.
Na katika gazeti hili la The Standard ukurasa wa 6, ndugu mtazamaji, ni vema ujue wale majaji ambao watahusika katika kesi hii ya BBI kuanzia saa 3 leo asubuhi.
Naam. Mhm. Naam.
Nakumbuka nilisema tunakujia mbashara ikiwa sasa ni Saa 2:03 tunatoka katika jumba letu la matangazo papa hapa katika runinga ya Tawala.
Mhm.
Yupo Daniel Musinga ambaye ndio rais wa mahakama ya rufaa.
Naam.
Vile vile kuna Kairu Gatembu, yupo Roslyn Nambuye, alafu Fatuma Sichale, alafu Hannah Okwengu, alafu yupo Francis Tuiyott naye Patrick Kiage.
Mhm.
Hawa ndo majaji ambao watakuwa kwenye jopo lile.
Mhm.
Nakumbuka wao ndio wataweza kuamua. Na katika gazeti hili kumewekwa mchezo fulani.
Mhm. Naam.
Naona pale kuna Senior Counsel Gatonye Waweru ambaye anamwakilisha Uhuru Kenyatta, yuko upande huu tena amevaa miwani na anatazama kwa kina.
Naam. Aha.
Na upande huu mwingine naona yupo Dr. John Khaminwa ambaye yeye anawakilisha upande wa utetezi, kwamba wao wanatetea kwamba maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya juu yalikuwa ya haki, kwamba BBI haina nafasi. Kwa hivyo naona vita vitakuwa upande huu, pande zote mbili, na hao wawili wameangaziwa sana, japo upande wa Senior Counsel Gatonye Waweru nafikiri atakuwepo vile vile Orengo ambaye atakuwa upande wa secretariat pamoja na lile jopo la mawakili waliobobea na kutopea wako pale.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mchakato mzima utaanza, ndugu mtazamaji, saa 3 kamili.
Mhm.
Usikose kutazama kwenye runinga mambo yanayokujia moja kwa moja kutoka katika mahakama ya rufaa.
Mhm. Na sisi kama runinga ya Tawala tutakuwa tunakuletea habari hizo jinsi zitakavyokuwa zinachipuka.
Naam, naam, naam.
Tukizidi kusonga mbele, tukimalizia kwenye gazeti la Taifa Leo ukurasa wa 4 ni kuwa bandari ya Lamu kupokea meli ya tatu. Hii ni mojawapo ya meli kubwa zaidi ya kampuni ya CMA itakayotokea Urusi, ambayo hii itakuwa, unajua, ukumbukwe tu ni juzi tu bandari ya Lamu ilizinduliwa na sasa meli hii ni ya tatu kuwasili katika bandari ile.
Naam.
Na mizigo, unajua ya meli ikiwasili sisi tunapata kazi. Kwa hivyo wakazi wa Lamu bado wanaendelea kupokea, ama uchumi wa kule unaimarika kuhusiana na bandari hii ambayo sasa iko kule maeneo ya Lamu.
Naam, naam, naam.
Na vile vile, mpenzi mtazamaji, tukizidi kusonga mbele na tukimalizia ni kuwa wanasiasa lawamani kwa kuwapa vijana mihadarati. Wanasiasa lawamani kwa kuwapa vijana mihadarati. Haya ni mazungumzo ambayo tumezungumza hapa mara kadhaa ya kuwa vijana huwa wanatumika sana hasa kwa kuchochea uchaguzi, kuchochea mikutano. Kumbe sasa kuna mmoja wa wale vijana kaunti ya Mombasa amejitokeza na kufichua siri, japokuwa ametaka jina lake libanwe, nisiseme kwa sababu ya usalama. Amesema kuwa wanasiasa hutumia yale maeneo ama maskani ya wale vijana mahali huwa wanakaa kuenda kuwarai na kuwaongelesha ili wafanye vitendo vibaya kama kuvamia mkutano, kuharibu mkutano kwa njia ya manufaa, kama labda ni mpinzani yule, ambao sasa hiyo wanasiasa wako lawamani kwa sababu wametajwa mmoja badala ya wengine, kwa sababu huwa wanafanya vile kwa uchochezi na mwisho wa kwisha kunazuka maafa, kunazuka visa tofauti tofauti ambavyo si vya kawaida na havifai kwa mwananchi wa kawaida.
Naam, naam.
Kwa mwananchi mpiga kura ndiye huwa siku zote huumia. Na sasa tutajua mbivu na mbichi baada ya kujulikana wale wanasiasa ambao huchochea uchochezi, hasa wakati wa upigaji kura unapokaribia. Kama saa hii tumebaki na miezi 12 tupige kura za kitaifa, kura ambayo itafanyika mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Na sasa wanasiasa imejulikana dhahiri shahiri kuwa huwa wanatumia vijana wale vibaya. Sijui una yapi tukimalizia kuhusiana na swala hilo?
Nafikiri ni jambo ambalo vyombo vya dola vinajua vizuri sana, ni jambo ambalo vitengo vya usalama vinajua kwamba wakati tunaelekea uchaguzi huwa kuna yale makundi, ndio utaona sijui wajukuu wa nyanya, sijui wakali kwanza, wakali wao.
Naam. Mhm.
Ukichunguza sana utapata hivi ni vikundi ambavyo vilianzishwa kama pressure group wakati wa kukampeni, kwamba sasa vinawekwa kwamba mtakuwa mnapigia fulani kampeni, na baadaye vinakuja sasa baada ya kampeni wale waheshimiwa wakishachaguliwa vile vikundi vinabaki kwamba havina mwongozo wote, na sasa vinasema sasa tulikuwa tumezoea zile 200 200, sasa unakuta vinabadilika, sasa vinatafuta njia mbadala ya kupata zile 200 200, na hapo ndipo wao waheshimiwa wanalaumiwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Badala ya kuviweka vikundi hivi katika hali ya kwamba wewe utakapochaguliwa uhakikishe kwamba kuna nafasi ambayo utawawekea vijana hawa, ama hata usipochaguliwa hakikisha kwamba una mikakati ambayo umeweka hata usipochaguliwa, kwamba wewe utajali maslahi ya hivi vikundi vya vijana ambavyo umeanzisha mashinani.
Mhm. Umeanzisha.
Na ni jambo la kusikitisha ikiwa vijana wameongea, basi nafikiri vitengo vya usalama viweze tunasema swing in action, kwamba viweze kudadavua na kutafuta kwa undani sana wanaohusika Kama kuna mheshimiwa ambaye ametajwa basi aweze kutiwa mbaroni kwa uchunguzi zaidi, maanake wale wanaumia ni vijana, wakina mama wanaporwa, wananyang'anywa pengine vipochi vyao, unaona watu wanakatwa mapanga kwa sababu ya mwanasiasa.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Haipaswi siasa zitupeleke kule, haipaswi kamwe siasa zitupeleke.
Mhm.
Na vijana msikubali kutumiwa na wanasiasa hawa, msikubali kutumiwa kabisa.
Mhm.
Wewe ikiwa pengine unaweza kupata, zipo pesa nyingi tu za uwezo za kina mama zile, tafuta wale ambao wanaweza kukushauri vema katika jamii, uweze kukua kwenye kikundi, utafute zile pesa, mwanzishe miradi ya kufuga kuku, kwa pengine kuosha yale magari, car wash wanasema, pengine miradi mbalimbali ya kufuga hata kama ni ng'ombe, pengine miradi ya pengine kupasua mbao, ipo miradi mingi tu ambayo inaweza kumwendeleza kijana hata kiteknolojia hii leo.
Naam. Mhm. Sana. Naam.
Unaweza kujiajiri hata kupitia kwenye mtandao. Zipo kazi nyingi tu za mtandaoni ambazo unaweza fanya.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo usikubali kutumiwa na mwanasiasa wakati wa uchaguzi, anapomaliza haja yake wewe kakuacha hapo.
Naam.
Sasa mnaanza kutatiza watu mtaani.
Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Na katika ukurasa wa 4 The Standard hapa ni kwamba reveal the names of COVID-19 millionaires now, IMF tells Kenya. Kwamba hazina ya kimataifa hii IMF imeweza kuiambia nchi ya Kenya iweze kuwatambua wale ambao wamefuja na kubadhirisha pesa za COVID-19. Wako wengi tu, tunaona sakata ya KEMSA hapo sasa ipo na majina yapo.
Naam.
Kwa hivyo wamepewa nafikiri mpaka leo usiku wa manane waweze kutaja yale majina.
Sijui swali ni je, watawataja ama wataanza kuogopana kwa sababu Kenya yetu
Unaona sasa? Sasa wewe unajua IMF usipofanya vile unaambiwa, manake kuna makubaliano fulani, itabidi wakatishe ile mikataba ambao wameweka na nyie, na kama ni kufunga pengine pesa wawafungie pesa zisije.
una naam. Mhm. Mikataba, naam, naam. Mhm.
Kama mlikuwa tayari mmeweka zile pesa kwenye michoro, itabidi basi ikatike mara moja.
Mhm. Ikatishwe hapo hapo. Naam, naam.
Na tukija kwenye taarifa nyingine tukimalizia malizia ni kwamba huyu rais wa mahakama ya upeo Martha Koome sasa anataka mahakama yaweze kuhudumu mpaka saa 3 usiku ili kupunguza mrundiko wa kesi.
Mhm.
Na nafikiri ni njia nzuri, ameanza vizuri, manake kuna kesi nyingi sana ambazo zimerundikana, kesi nyingi sana ambazo zimerundikana.
Naam. Mhm.
Unaambiwa kwa mfano kuna kesi ambayo ukiwasilisha leo itaweza tu kuanza kusikizwa mwaka wa 2023 ukiwasilisha leo, kwa sababu ya mrundikano wa kesi, kwamba kesi yako haiwezi kusikilizwa.
Ukiwasilisha leo. Kwa hivyo
Unaona sasa? Sasa hii
itachukua miaka 2 ndio ianze kusikizwa.
inaonyesha jinsi idara ya mahakama ina utepetevu, imekuwa kwamba pengine imewanyima Wakenya haki, na wanasema justice delayed is justice denied, kwamba ukicheleweshea haki yako ni kama umenyimwa haki tayari.
Yeah. Umenyimwa.
Unaona sasa?
Naam, naam, naam.
Sasa nafikiri huyu rais wa mahakama ya upeo anakuja na wazo zuri kwamba idara ya mahakama sasa ianze kufanya kazi mpaka saa 3 usiku, na ikiwa itakwenda hivyo basi pia ahakikishe kwamba ile curfew imeondolewa.
Mhm.
Maanake ikiwa mimi nitatoka mahakamani saa 3, nilikuwa na kesi yangu nasikiliza saa 3 usiku, na inabidi nichukue kama saa 1:30 kufika kwangu, saa 4 itanipata barabarani.
Mhm. Na kwako ni naam. Utakupata njiani.
Unaona sasa? Sasa hiyo ni mikakati ambayo lazima pia afikirie katika kuweza kuhakikisha kwamba haya ambayo anasema yanaweza kutimizwa kwa wakati.
Utapatana na wale mababu zako. Mhm.
Alafu kuna interviews for IEBC commissioners to commence next month.
Mhm.
Kumbuka makamishna wa IEBC wako watatu peke yao ambao wanahudumu, na ndio maana kuna kesi mahakamani, manake waliambiwa kwamba walipitisha mchakato mzima wa BBI, zile signature waliapprove wakiwa kwamba wako wachache, ni kinyume cha sheria, ndio maana leo wanajipata mahakamani vile vile.
Mhm.
Na waliruhusiwa kutekeleza majukumu fulani. Nafikiri Musinga aliwaruhusu kwamba endeleeni na mambo mengine, lakini linalogusa swala la BBI msiguse.
Naam. Msiguse.
Unaona sasa? Na sasa tunaambiwa ule usahili ule wa wao makamishna wakina Murshid Abdalla pamoja na wengineo utafanyika kuanzia mwezi ujao.
Naam, naam. Mhm. Naam.
Na nikimalizia malizia tu kwamba KNUT boss, we shall push for more pay in teachers new CBA.
Mhm. Mhm. Ameanza na moto.
Huyu Oyuu amekuja, Collins Oyuu amekuja na moto. Na sidhani kama amekuja na mikakati hii. Hii ni mikakati ilishapangwa hii.
Lakini amepinga vikali, amesema Sossion aliteleza na alikuwa yuko kinyume na yeye sana. Kwa hivyo yeye ameweka hiyo ni yake, ameibuni.
Sasa ndo nasema hapana.
Naam.
Ikiwa wanasema we shall push for more pay in teachers new CBA. Kumbuka kuna hii CBA ambayo inakwisha kwa siku 2 zijazo.
Naam.
Sasa na Teacher Service Commission Nancy Macharia tayari wameshawaita hao wana KNUT pamoja na KUPPET.
Na yeye ni mmoja. Naam, naam.
Unaona sasa? Kumaanisha tayari vilikuwa vimepangwa kwamba huyu bwana tutamshinikiza ajiuzulu. Akishajiuzulu wewe utachaguliwa, na ukichaguliwa mkutano tutafanya, na haya ambayo mnataka nyie tutayapitisha.
Na utakuja siku fulani.
Unaona sasa?
Naam.
Kumbuka Teacher Service Commission ni tume ya kuajiri walimu ilikuwa imeandikia inaitwa nini? CRC. Hao ambao wanahusika na kuamua nani alipwe nini, pesa zijeze ni sawa kikatiba. Na sasa nafikiri kuna mabadiliko hapa, manake itabidi walimu waweze kuongezwa mshahara. Nakumbuka kuna taarifa ilitokea kwamba kwa miaka 2 ijayo hamna nyongeza yote ya mshahara ambayo itatolewa kwa wahudumu wa serikali wa umma.
Naam. Naam.
Unaona sasa? Sasa nafikiri Nancy Macharia anakwenda mbioni kuweza kuhakikisha kwamba KNUT imesafishwa na yale madai ambayo walimu walikuwa wanalalamika yamewekwa. Kuambatana na hivyo ni kwamba TSC to hire 10,000 new teachers and promote others. Huu ni ukurasa wa 13 wa The Standard.
Sasa. Naam.
Unaona sasa?
Naam.
Sasa nafikiri sasa Teacher Service Commission imepata breather, imepata afueni, sasa inaweza kupumua kwa sababu ilionekana kwamba Sossion alikuwa donda ndugu pale.
Afueni.
Alikuwa amewakalia vibaya. Naam.
Tutajua kwa sababu kila mtu na utendakazi wake. Na yeye ashapata kiti, ndio hicho ashakipata, na anafaa kuanza kazi na yeye kama jukumu lake, kama anafaa kutetea haki za walimu, na mmoja ikiwa hiyo ya kuongeza mishahara, kuandika walimu wapya, pia kuongezwa vile vyeo.
Naam, naam, naam. Aha.
Labda leo umehudumu miaka 20, wewe ni mwalimu tu, hata hupewi head teacher, unaitwaje ile?
Na haya si mambo mapya, haya ni mambo Sossion aliyazungumza akayapigia kelele.
Na si mambo mapya. Basi wacha tuone utendakazi wake. Naam, anamalizia tu.
Sasa anapotoka wanaamua kuyatekeleza. Tunaona sasa vile wamemsaliti.
Kwa hivyo wamemsaliti, hilo ndio neno nilikuwa nalitafuta.
Wamemsaliti.
Basi mpenzi mtazamaji, hapo ndio tunafika tamati wa uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, ambao ni siku ya Jumanne tarehe 29 mwaka wa 2021.
Naam.
Na kama tulivyokuambia hapo awali, mgeni wetu tayari kesha jaajaa na ni Mama Priscilla Munga, ambaye huyu ndiye mama ambaye amejitokeza kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Kilifi Kusini. Wacha tumsikize ana yapi kama mama, mwamko mpya katika Kilifi Kusini. Atatuambia yeye kama mbunge mtarajiwa amepangia nini wana Kilifi, wakazi wa Kilifi Kusini. Ndio maana ameamua sio kiti chengine bali ni kiti cha ubunge. Endelea kutazama Damka na Tawala, tunarudi muda usiokuwa mrefu, ambao leo ni siku ya Jumanne na ni siku ya Jamvi la Siasa.
Kumekucha Afrika.